Diamond Platnumz ameweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram inayoonyesha albamu ya Mbosso Definition of Love ikiwa inatangazwa kupitia Billboard za Times Square, New York. Hiki ni kitu kubwa sana kwa Mbosso, ukielewa kwamba hapa ni sehemu ambayo wasanii wengi wakubwa duniani huwa wanapatumia kutangaza kazi zao. Inaweza kawa ni ngoma, album na namna yoyote ile, au sio? Sasa Mbosso pia ameingia kwenye listi ya wasanii ambao tayari kazi zao zilishawahi kutangazwa hapa. Nakumbuka mtu kama DJ Khaled, kuna siku aliweka video kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonyesha akiwa anasherehekea moja ya ngoma zake kutangazwa kupitia billboard hii. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo ngoma nyingi sana za wasanii wakubwa duniani na albums pia zinatangazwa. Kwa hiyo album ya Mbosso nayo imepata nafasi ya kutangazwa kupitia billboard hizi. Unakumbuka pia Rayvanny kupitia album yake Sound from Africa naye alipata nafasi ya kutangazwa hapa na wasanii wengine Afrika kama Tiwa Savage. Nakumbuka Tiwa Savage aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram by the way akisherehekea na nini kipindi ambapo ngoma yake ya 4999 ilivyopata nafasi ya kuonekana pia kupitia billboard hizi na wasanii wengine wengi sana wakubwa duniani. Kwa hiyo Diamond ameweka hiyo kwenye Instagram yake na kuandika tu Mbosso Definition of Love Times Square New York #WCB. Mbosso naye akaja comment hapa kuweka tu emoji za kushukuru, lakini pia ameiweka yeye mwenyewe Mbosso kwenye Instagram yake ambapo napo ameandika tu #DefinitionOfLove Times Square Billboard New York. Kwa hiyo hongera sana kwake Mbosso kwa sababu albamu yake imekuwa ikifanya vizuri kupitia digital platforms na inaendelea pia kusikilizwa zaidi tangu imetoka mpaka sasa. Ana wimbo wake ambao amemshirikisha Diamond Platnumz una trend nambari 1 sasa hivi hapa Tanzania kwa upande wa YouTube. Wimbo unaitwa Baikoko ukiwa na zaidi ya views milioni 3.4, uko namba 1 on trending hapa YouTube Tanzania. Kwa hiyo albamu yake inaendelea kufanya vizuri na hata kuonekana kwenye billboard hizi za New York Times Square ni kitu kingine kikubwa sana kwake Mbosso kuendelea kuipush talent yake na kutangaza mziki wake duniani. Au vipi? Hongera sana kwake Mbosso. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.